Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu sana katika barza hii tukiwa hapa Zamani. Zamani ni sehemu ambayo watu mbalimbali mashuhuri wanaitembelea, lakini pia mtu yeyote anaweza akaja hapa kwa ajili ya kuja kupumzika. Utakuta mazingira ya asili na tamaduni za Mzanzibari, lakini chakula, mazingira yatakukumbusha hasa zamani. Tumekuja hapa zamani nikiwa na mzee wangu mwanahistoria nguli kutokea jijini Dar es Salaam, Sheikh Mohamed Said. Tuje tupate hapa chai na kahawa ya hapa huku tukizungumza mawili matatu. Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Khairi khairi.
Mashallah, karibu Zamani.
Sheikh Rashid Salim, mimi kukulaumu wewe kwa kunisifia mwana historia yangu siku tena sisemi, mimi nitakuwa na nyamaza kimya.
Naam. Naam.
Naam bwana, nimekaribia bwana, nimekaribia alhamdulillah.
Karibu sana. Meza hii na mazingira yanakukumbusha nini?
Ili bao nataka nikwambie kitu.
Naam.
Mi babu yangu Salum Abdallah alikuwa bingwa wa kucheza bao.
Naam. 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 Mashallah.
Yeye alikuwa anaishi Tabora, alitoka Dar es Salaam mwaka 47 akahamia Tabora, hakurudi tena Dar es Salaam.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa akija Dar es Salaam, yeye alikuwa afikii kwa mtoto wake yeyote, analala hoteli.
Naam.
Jioni namchukua nampeleka mtaa wa Kongo na Mafia kwenda kucheza bao.
Mm. Mm.
Sasa watu wa bao wana mambo ya utani sana. Alikuwa maarufu kwa sababu yangu alikuwa ni rais wa Tanganyika Railway African Union wakati wa kupigania uhuru, na alikileta chama akakiambatanisha na TANU, yeye na Christopher Kasanga Tumbo waasisi, na walikuwa mabingwa wa migomo.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Kwa alikuwa mtu maarufu babu yangu Manyema. Sasa wale wakimwona wanamtania, wewe Mnyamwezi umekuja kaa uje ufungwe hapa. Sasa mchezo wa bao huu una mila zake.
Naam.
Sisi utoto sote tukicheza bao sisi zamani alikuwa hakuna michezo ya simu, sisi watu wadogo wote bao.
Mm.
Ingawa mimi miaka mingi sijacheza bao.
Naam.
Kwanza ni ule utani kuwa mabingwa wawili wamecheza, mmoja amefungwa.
Mm.
Ukifungwa unanyanyuka na kuja mtu mwingine. Sasa ukinyanyuka, si unanyanyuka unaondoka. Sasa wale kufunga na kuuliza, Sheikh Rashid, kumbe wewe bonge la mtu, mimi sio kutazama vizuri.
Naam.
Haya basi, wae nyumbani kwa Binti Abedi, wewe leo zamu yako ya kuosha vyombo wewe.
Mm.
Hii ndio ilikuwa mila za. Alafu nitakwambia kitu kimoja.
Naam. Naam.
Wewe unajua kama Mwalimu Nyerere alikuwa bingwa bao?
Hapana.
Hujui?
Sijui.
Hey! Mwalimu Nyerere humfungi bao.
Mm.
Hata alivyokuwa Butiama mstaafu, yeye na wenzake wakitaka manake burudani wa kustarehe, wanasema hata Mama Maria usimguse, usimguse kwenye bao. Mwalimu alikuwa bingwa.
Naam.
Kulikuwa na sehemu mbili za kucheza bao maarufu, hiyo ya Mafia na Kongo.
Naam. Mm.
Alafu angalia hapo Mafia na Kongo, wakati wa ukoloni jirani kulikuwa na ofisi ya United Tanganyika Party, chama ambacho walikiunda Waingereza wapambane na TANU, na makamu rais wa chama cha UTP alikuwa Sheikh Hussein Juma, Sheikh mkubwa kabisa Dar es Salaam, na nyumba yake ilikuwa mbali na hapo.
Mm. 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 Naam. Naam.
Alafu baraza nyingine kubwa ya bao ilikuwa mtaa wa Tandamti na Sikukuu, nyumbani kwa Mshume Kiyate.
Mm.
Huyu Mshume Kiyate bwana ana historia kubwa sana Mwalimu Nyerere, kubwa kubwa kubwa.
Mm.
Yeye wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika ndio aliwaambia halmashauri kuu ya TANU, asema mheshimiwa, tusimpe kazi mbili, mheshimiwa kazi moja tu, yeye apambane na training mpaka tuache nchi yetu. Sasa sio mheshimiwa asubuhi amke ende Kariakoo ashughulikie kuhemea nyumba yake aje pa yeye akiamka asubuhi anakuja tena ofisi hapa. Training tu ndo kazi tunampa. Hii habari ya nyumbani sijui kunataka chakula hii niacheni mimi. Basi mzee Mshume yeye Alihudumia familia ya Mwalimu Nyerere mpaka uhuru unapatikana. Mwalimu akamwambia Mzee Mshume, sasa bwana, vile vikapu vyako, maana asubuhi Land Rover 5 dereva wake akaitwa Saidi Kamtawa, anakuja Kariakoo pale, anachukua vya nyama, samaki nini.
Mm.
Na ilikuwa kwa tabu kwa sababu market master pale alikuwa Abu Sykes, wote watu watano hao, na yeye Mshume Kiyata ndio alikuwa dalali wa samaki pale Kariakoo.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo unaona ile mambo yanakwenda. Basi akamwambia Mzee Mshume, sasa bwana, hivyo vikapu vyako bwana, basi bwana, mimi sasa nalicho na serikali. Akamwambia mwalimu, mimi nataka chakula changu nakula wewe Mama Maria na watoto, kile chakula cha serikali kile, siku nakuja wageni ndio mnapika hicho. Na Mzee Mshume tumemleta nyumbani kwake, alikuwa watu wakungui hapo saa 24 hapo, labda likiingia giza watu wako nyumbani hapo, safari tu watu wanasafiri saa 24 hapa kalala.
Mm.
Kwa hiyo umeleta mahali ambao wasema zamani hali, hakika zamani ni hali.
Naam. Naam.
Sasa kitu kingine natizama ili deli,
Naam. Mm.
wauzaji kahawa zamani katika baraza kama hizi kahawa wakija, kwanza walikuwa wasafi, amevaa labda kanzu yake, ana kizubau au amefunga msuli wake, alafu nakiona hiki kinatiwa maji masafi kwa ajili ya vikombe vile, na humu ndo ipo kahawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Alafu wakati anakuja vile kahawa anavyovipiga mlio, unajua.
Mm.
Basi kulikuwa na baraza moja kubwa sana maarufu ya kahawa nyumbani kwa Mzee Kleist, mtaa wa siku hizo wakiita mtaa wa Stanley
Mm. Mm.
na Sikukuu.
Mm.
Hapo ndo utakuta wazee wa mji, hapo utamkuta Mzee Rupia yupo, Mzee Kleist mwenyewe yupo, Baba Kedosa Azizi Ali yuko hapo, wazee, babu yangu, wazee wote hapo.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Sasa wanashindana kulipa kahawa, na kila deni likipita hapo lazima yaagizwe.
Eh?
Kwa hiyo bwana, umenikumbusha mbali sana na mazingira haya, na mimi sijawahi bwana kufanya kipindi katika hali kama hii.
Naam.
Rashid, leo umeniweza kweli kweli.
Naam.
Asante bwana, asante.
Asante sana Sheikh Mohamed.
Naam bwana, asante bwana.
Niseme sisi tumefurahi tena kwa ujio wako Zanzibar, na wewe kwetu ni hazina. Hatutoacha kukuhangaisha kila ukija Zanzibar, usiondoke tupate chochote, lakini ziara zimekuwa Zanzibar kwa wingi Sheikh Mohamed. Kulikoni? Naona haikatiki wiki huko Zanzibar siku hizi.
Wallahi nyinyi Alfata, nyinyi mmeniponza mimi.
Naam.
Hii sijapata kuona mimi kila nakopita Zanzibar.
Naam Sheikh.
Mimi make ndio kila kibinadamu ndio alivyo, kuwa mimi hapa naingia mathalan, mimi napita markiti pale, hakuna mtu ananijua eh?
Naam. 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 Naam.
Kote nasimamishwa bwana, wewe ndio Sheikh Mohamed Saidi?
Naam.
Ndio bwana, napenda sana bwana vipindi vyako, maneno mengi, lakini kitu kimoja ambacho namshukuru Allah ni kwa hawa watu wanapenda hivi vipindi vinavyozungumza, yale maneno wanasema hayo ndio maneno ya kuzungumza bwana.
Mashallah. Naam. Naam.
Naambia bwana Mohamed, wewe unazungumza utangamano bwana, wa Wazanzibari tuwe kitu kimoja.
Mm.
Hichi ndio tunataka kusikia sisi.
Naam.
Haya ndio mambo tunasema. Alhamdulillah. Yani ninaogopa sasa mimi kama nitaka kujificha Arabi. Nitajificha wapi? Mimi sina kabili ushanikamata mimi. Walfata nyinyi ndio sasa nakuja.
Naam.
Jana nimealikwa na ndugu zangu wa Jos Corner.
Naam. Just corner. Mm.
Sasa hawakunambia kuwa kitu gani wananitia.
Mm.
Njoo tu bwana, njoo tafadhali, njoo bwana.
Mm.
Wameniambia jana kwa leo. Basi mimi asubuhi nimefika na jioni nimefika pale, wananikabidhi zawadi hii bwana.
Naam.
Wallahi imenigusa mwisho wa kunigusa. Ulinisikia jana nimesema katika mali pawili ambapo mimi nimealikwa na pakanigusa hasa ni siku nilipoalikwa chuo kikuu Northwestern University Chicago, Evanston, kuzungumza, maana hawa ndio wanaongoza ulimwengu katika historia ya Afrika.
Naam. Mm. Naam. Naam. Mm.
Sasa zawadi nyingine wamenipa.
Naam.
Hii bwana kanipa sahibu wangu
Mm.
kitabu hiki bwana. Mwandishi huyu bwana sahibu wangu Dr. Nasa Abdullah Riyami.
Mm.
Hichi kitabu bwana kinaitwa Zanzibar Personalities and Events.
Mm.
Hichi kitabu siku zote nilikuwa na hamu mimi lini nitakipata.
Naam.
Basi jana tumekutana bwana, naambia Mohamed, nimekuja bwana na zawadi yako, nimekuja na kitabu changu bwana.
Naam. Naam.
Kitabu kina mambo mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru kuwa mimi narudi na kwenda maktaba, unajua maktaba na kitabu chenye historia nzuri sana ya Zanzibar.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nimekuja na mguu mzuri Zanzibar, alhamdulillah.
Na kwa nini Sheikh Mohamed wewe? Kuna watu wengi mashuhuri, kuna historia mashuhuri. Kwa nini Joscona akuchague wewe Sheikh Mohamed? Unahisi ulikuwa unastahiki na kwa nini?
Wallahi kustahiki wanajua wao, lakini mimi nimejiuliza jana, simu nyingi nimepigiwa na jamaa, nataka kujua, ni kama mimi nahisi kuwa hata ninapokutana na watu njiani, wengi wanasema kuwa yale maneno, vile vipindi ambavyo tunafanya na vingine na watu wengine, kwa ile lugha ambayo mimi ninazungumza wao inawaelea sana, wanapenda sana, manake hawajasikia maneno ambayo ya kuchonganisha watu.
Naam. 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 Naam.
Maneno tunazungumza ni utangamano kwa Zanzibari, sisi ni kitu kimoja.
Mm. Mm. Naam.
Nakupa mfano,
Naam.
siku nilipoona clip inazunguka mtandaoni ya rais wa Zanzibar Dr.
Naam.
Hussein Mwinyi, nikasema wallahi hili ni jambo kubwa, kwa sababu pale ni ngome, ile ni ngome hasa, ni ngome ya upinzani, lakini wameweza kumkaribisha rais, amefika kwa shamra shamra na bashasha.
Mm.
Hivi ndio vitu ambavyo watu wanapenda, vinavyowatia watu moyo kuwa huko tunakokwenda inshallah mambo yatatengamaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nadhani mambo kama haya ndio yanafanya kuwa mi mara kwa mara mnite hapa kama mtaka kuzindua kitabu. Sasa Mohamed, mwite Mohamed atuzindulie kitabu.
Mm.
Ni kuwa labda yale maneno unayosema jamii wanaelewa, wanayapenda na ndio wanakutieni hima, basi mleteni Mohamed mara moja hapa atazungumza.
Na Sheikh Mohamed, wewe ni mtafiti, wewe ni mwandishi, lakini pia umri wako umeona mengi. Utulivu huu ambao unaoshuhudia Zanzibar unatafsiri nini hasa?
Ngoja nikwambie, nitarudi kwa Rais Mwinyi, tutajibu hilo.
Naam.
Ukiingia kwenye mtandao ndo unapata fikra za watu, na uzuri wa mtandao ni uzuri na ubaya vile vile kitu kimoja.
Naam. Mm. Naam.
Kuwa kwenye mtandao mtu atasema lile ambalo lipo kwenye nafsi yake, na hata kama akiwa mtu mbaya na ule ubaya utaujua kama ubaya upo katika jamii, na akiwa mtu mwema utaujua uwema uko katika jamii, na kama ni propaganda utajua hii hakika ni propaganda.
Mm. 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 Mm.
Na siasa za ushindani, na hapa Zanzibar, mashallah, Zanzibar Mwenyezi Mungu amekujalieni kila kitu, nyinyi mtakwenda juu zaidi. Zanzibar ndio nchi ya kwanza kuwa na umeme Afrika Mashariki, kuwa na jumba lenye lifti, kuwa na treni, kila kitu, kuwa na magazeti, kila kitu Zanzibar mnaongoza.
Mm. Naam.
Juzi nikamwambia rafiki yangu mmoja, kanipigia simu, nikamwambia Zanzibar watatushinda sana. Unajua kama East Africa hii, na sijui katika ukimtoa Kamuzu Banda Nyasaland, Malawi, rais ambaye ni daktari wa binadamu ni Dr.
Mm.
Hussein Mwinyi peke yake. Wewe shetani ukiwa katika msafara wake unajisikia vibaya ukamnongoneza msaidizi, Mwambie mzee aje nitizame mara moja.
Ukapata huduma ya kwanza.
Kama huduma kwa atauliza, hebu nipe stethoscope mara moja bwana. Hakuna mtu pale, wako madaktari.
Naam.
Atapeleka huyu bwana kanipenda mimi, hebu nipe stethoscope mara moja, nataka kumpima yaani moyo wako unakwendaje. Kwa Zanzibar kila kitu.
Naam.
Ya kwanza.
Naam.
Nasema narudi kwa Rais Mwinyi. Unajua propaganda ni sehemu ya siasa hasa za ushindani.
Naam. Naam.
Sasa kwa sisi wanahistoria, watafiti, tunapotizama Zanzibar wanasema hili la moyoni la propaganda.
Naam.
Bado kupakisha cha Osama Elbaz.
Naam. Naam.
Osama Elbaz huyu ni Mwegypt, Misri.
Naam.
Alizaliwa 1935, amekufa 2015. Sheikh, huyu mtu hatari sana huyu. Huyu alikuwa bingwa wa propaganda.
Anajua kuzitengeneza.
Oh. Kasoma wapi?
Naam.
Harvard Law School. Na mtu akikwambia kasoma Harvard si mtu wa mchezo huyo.
Naam.
Ukitizama maisha yake yeye, picha zake yeye na watu wakubwa wakubwa Marekani. Unajua Amerika ile Misri ipo ndani ya nafsi yao.
Naam.
Baki wako jirani pale na Wayahudi. Osama Elbaz, unaona motorcade, chukua motorcade ya rais inapita mahali kama Forodhani jioni, kiza kishaingia na watu wamekaa katika meza nini, unazungumza, wengine wanakula. Una na kikundi cha watu, motorcade ya rais inakuja kule, wanaipungia. Wanaweza kupungia motorcade ya rais wewe? Wanapungia, wanapungia. Unaona motorcade imechaa, breki imepiga breki. Watu wa usalama hapo mara moja washaruka, washaruka bwana. Nini nyinyi? Nini kitu gani? Na mimi tunamtaka rais. Nini? Tunamtaka rais. Rais unataka kwa kazi gani? Wale hawana maskara bwana. Basi tunamtaka rais bwana, nataka kunywa naye chai. Nini? Nataka kunywa rais na chai hapa? Hebu nendeni huko, msitatize maskara nyinyi, tukamateni sisi. Naambia bwana, hebu acha maneno bwana, kamuulize kwani rais amesema hataki kunywa chai na sisi? Si rais wetu huyu bwana. Kamuulize bwana. Yule bwana anakwenda pale, haipiti dakika mbili na mlango umefunguliwa, Anwar Sadat anashuka kwenye gari. Ah! Watu wa press gari zao zinakuwaga nyuma, washaruka kule, watu wa press washafika, kamera zina roll. Nini? Ambia mtukufu rais, sisi tunakwenda kwenye television, tuna hamu na wewe, dakika 10 tu bwana, 10 tu bwana, tuna chai hapa bwana, hapa jirani, njoo karibu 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 bwana. Washamshika mkono, waweza kumshika mkono bwana. Rais taratibu anakwenda anakaa kwenye meza, lete chai, lete chai. Wanakunywa chai pale, rais, habari bwana, tunakuombea Mungu bwana, fanya shughuli zako. Sasa rais ana basi jamaa, nakuombea nirudi nyumbani. Eh bwana, hebu funga kuku 6 7 bwana. Hebu funga pweza bwana, funga chapati, funga nini, achukua mpeleke mama huku. Ah. Unaona vikapu vimebebwa vinaingizwa kwenye gari ya rais. Watoto wa mjini wanasema ile yote script ile mwandishi ya Osama Elbaz.
Asante. Naam.
Osama Elbaz kaandika ile.
Elba. Naam.
Ah. Mimi nilipata kuandika makala moja. Hayati Magufuli alisimama njiani anataka kununua mahindi.
Naikumbuka.
Unakumbuka hiyo? Akasema rais mzima semesha ana hamu ya mwindi wa kuchoma. Manake angeza kaagiza mtu tu hebu lete, eh?
Naam.
Kashuka mwenyewe kwenda kununua mahindi pale. Mimi nikatizama ile na kusema hapa tuna wanafunzi wa Osama Elbaz. Sasa basi, ikifika taarifa ya habari saa 2, Sadati ile news ya kwanza ile, wananchi wake wamemsimamisha, wamekunywa nayo chai, kila kitu kinaonyesha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wewe kwa mtu wa kawaida Falayin wale wakulima wa mto Nile kule, wakiona ile namna ile wasema rais wetu Sadati, hakika watu wanampenda, rais wa watu huyu bwana, rais mpenda.
Naam. Naam. Rais wa watu, rais mpenda watu.
Wewe rais gani atakwenda kunywa chai bwana Forodhani bwana eh? Sasa narudi kwa Mwinyi tena.
Naam.
Ilipotoka ile klipu, mimi nikaandika makala
Alipofanya ziara Jozkono.
ewa. Lakini sasa mtandao ndio mtandao.
Naam. Naam.
Kuna mtu amekaa chumbani kwake ye na mkewe tu, anasema navyo anachotaka kusema.
Naam. Naam. Naam.
Kuna watu wanasema hii bwana propaganda hii nini nini, na kuna watu wananisoma mimi na wanafanya ile star wanasema Mohamed, sawa, ili jambo limetokea, hatuwezi kuhukumu, lakini jambo zuri, lakini tulipe muda.
Naam. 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 Naam.
Lazima watu hao watakuwepo, na kuna watu wanafurahia ile.
Naam. Naam.
Mimi nikajibu nikasema, bwana, mimi mnanijua si mtu wa propaganda, na laiti ingekuwa nikiwa mtu wa propaganda, ile heshima yangu kwenu nyinyi itaondoka mara moja.
Naam. Mm.
Tasema huyu bwana hana lolote, ana lake jambo bwana, hataki
Mm.
kuelimisha jamii, ana lake jambo. Nikamwambia sikizeni, muunganisheni Mwinyi na mambo anayofanya. Ambia Mwinyi Zanzibar wamemjengea msikiti na umeupa jina lake, na siku ya ufunguzi mwenyewe kenda kufungua.
Mm.
Najua kuwa historia ya Zanzibar ni ngumu, imepitia mitihani mingi na kuna mambo yanachukua muda kupona.
Mm. Naam. Well,
Uangalia America, United States ile, wamepigana vita vya wenyewe kwa wenyewe, huu ushapita miaka 200, zile athari katika nyoyo za vizazi na vizazi bado ipo.
mm.
Kwa hiyo chukulia hawa ambao wanasema bwana propaganda. Hii si propaganda, hii si Osama Albazi, hii Mungu afanyiwi dhihaka.
Mm.
Tutegemee mema sana huko tunakokwenda, hatuna sababu ya kuzitesa nafsi zetu.
Mm. Sheikh Mohamed, siasa za Zanzibar unazifahamu, lakini Zanzibar umekuwa ukiandika pia na kuelezea historia ya Zanzibar kila unapopata fursa, na hii inaweza kuwa ni sababu ya msingi ya kupata mialiko mingi kuja Zanzibar kipindi hiki.
Naam, naam,
Unaiona vipi hasa Zanzibar kuelekea uchaguzi wa 2025 bila ya Maalim Seif Sharif Hamadi, Mungu amrahamu?
amin. Kwanza umenipeleka mbali kidogo. Ngoja hilo swali lako hilo hilo, na mimi nitalitia swali langu katika swali lako.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nilikuwepo Zanzibar uchaguzi wa kwanza mwaka 95,
Naam.
nimeona na chaguzi zote za Zanzibar mimi nazifuatilia na ninazijua vizuri sana, wala sihitaji kwenda kumuuliza mtu.
Mm.
Na hali ya siasa Zanzibar ninaiona. Hali ya siasa Zanzibar ya miaka 10 si leo. Zanzibar inazidi kupendeza, Zanzibar inazidi kupendeza kiasi ambacho mimi naamini dunia inatizama nani atakayeleta chokochoko kuvuruga hali hii ya kupendeza. Wao umeona watalii wanavyomwagika Zanzibar pale ninapokaa pale Rumaisa pale, siku naambia siku hizi hapa tukae Afrika hapa naona wazungu tu wamejaa.
Mm. Naam.
Anambia Bwana Mohamed, huu msimu huu ni msimu wa utalii, kote ni hivi.
Mm. Mm.
Na ukienda Stone Town jioni, ukienda Foro, na mimi naita Foro kama ninavyopenda wenyewe kuita, kuikatisha ile, maana inapendeza kitu Foro.
Naam.
Na kwenda Foro naona na kipimo cha amani ya nchi, tizama watalii. Mahali penye vurugu, mtalii aingizi mguu wake, aingizi mguu wake. Juzi ananiambia pale pale hotelini, anasema watalii walikuwa wanatizama ramani, wanataka kwenda kutembea, wakaona kuna sehemu moja inaitwa Suicidal kitu hivi. Wakamuuliza, mbona hapa inaitwa Suicidal? Akamwambia ni jina tu bwana, wala msio na wasiwasi, nendeni tu kwa hakuna. Unaona bwana, Bila Maalim Seif ni kuwa ombwe lipo.
Naam.
Maana Maalim Seif ni kiongozi ambaye kwa kweli 2010 mimi nilikuja Zanzibar siku tatu baada ya uchaguzi, na mnaukumbuka uchaguzi wa 2010. Sababu gani nimekuja? Nimealikwa na mtu mkubwa sana katika serikali. Ilikuwa hivi, mimi mke wangu ni mtaalamu wa uhusiano wa kimataifa na mambo ya silaha haya.
Mm.
Yeye kasoma Columbia, sio chuo kikuu cha Dar es Salaam, Columbia University na Notre Dame Marekani. Alikuwa anakwenda kuwasilisha mada African Union Addis Ababa.
Mm.
Sasa akachagua utangamano, serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar, ndio akazungumza hili. Sasa mara kwa mara ananiuliza maswali. Uliza swali gani bwana? Wenyewe wako hapo, ngoja nipige simu. Sasa naogopa kumtaja mtu mwenyewe kwa sababu sengine apende kutajwa.
Naam.
Nikampigia simu.
Mm.
Simu ya tena akaniambia, Mohamed, mbona unaniandama na maswali namna hii bwana, kuna nini? Nikamwambia, sasa basi mwambie wewe na mkeo njooni, njooni kesho hapa nitakupokeni. Njooni na mtakaa kwangu, njooni. Aniulize maswali mpaka amalize pepe yake. Tukenda. Basi wallahi kauli yake ananiambia, Mohamed, sisi tunamshukuru Maalim Seif kwa sababu ameweza kuweka hali kwa utulivu.
Mm.
Vinginevyo nyinyi leo msingekuja Zanzibar, msingekuja Zanzibar.
Mm.
Nadhani nimekujibu swali lako kwa Maalim Seif alikuwa mtu mwenye subra, mtu anaona mbali sana, hataki kushinda leo.
Mm. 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 Naam.
Si lazima ashinde leo na sio lazima ashinde yeye, washinde Wazanzibari.
Mm. Naam. Mm.
Na Wazanzibari wanashindaje?
Mm.
Ushindi wao unapokujaje? Ushindi wa Zanzibari unakuja kuwa nchi imetulia, serikali ifanye kazi yake ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Mm. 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 Mm.
Leo Zanzibar hii sio Zanzibar miaka 10 iliyopita, hata mahusiano ya watu.
Naam.
Nani mwenye ujasiri baada ya kazi yote hii yote iliyopita aturudishe nyuma?
Mm. Mm.
Niambie
Mm.
Sheikh Rashid, nani atakuwa na ujasiri huu baada ya haya yote
Naam. Mm. Mm.
kote tulikopita leo?
Mm. Mm.
Mungu apishie mbali.
Mm.
Hebu fikiria foro tazi na waka kuna watu. Pafikirie. Labda wewe tumepata msiba sisi.
Mm.
Kuwa tumepata msiba, Mungu apishie mbali.
Mm.
Ndio utaweza kuona foro watu watakwenda kwa sababu nchi ina msiba.
Naam.
Naye anataka hali kama hiyo.
Mm.
Watu wote wanafurahi kuona kama ile.
Ulisema Zanzibar miaka 10 iliyopita sio sasa. Utofauti hasa unaona kwenye nini na nini hasa? Kwa upande gani?
Yale maendeleo na ule utulivu.
Mm.
Kulikuwa na watu hawaoni raha mpaka wabughudhi watu wengine.
Naam.
Kimya.
Mm.
Kimya. Ama ulioni hili?
Mm.
Ndio hivyo. Ni kwa kila mtu anaona faida hii wanaiona ya amani. Maalim Seif bwana kafanya kazi kubwa na atazungumzwa miaka na miaka.
Kuna
Mwaka jana nilikuja nilikwenda kumzuru kwenye kaburi lake. Sijui kama uliona naliweka picha.
niliona Tambwe.
Nilikwenda Mtambo, nilikwenda Mtambo kumzuru.
Naam.
Mimi alikuwa mtu wangu sana sana kabisa.
Mm.
Tumejuana toka mwaka 92 katika hali ya udhalili sana kwangu mimi.
Mm. Naam.
Mpaka nikawa tena naweza kuonekana Zanzibar hapa na watu wakanijua, na nyinyi mnanitangaza sasa hivi siwezi hata kujificha mahali.
Sheikh Mohamed, tuna kauli ambayo unasema Zanzibar ni njema.
Atakaye aje, atakaye aje.
Unadhani Zanzibar ina kipi hasa kiasi atakaye aje? Tuna mvuto wote kwa watu hapa Zanzibar, au tuna rasilimali au tuna vitu ambavyo ni adimu?
Jana Sheikh Ibrahim pale baada ya kunipa zawadi nitakondoa, akasema hata tarabu wasifia vijana piga.
Naam.
Nikasema kweli sikusema chochote.
Basi nikaimba ile nyimbo, sina sauti, labda ni macho yake, labda ni mwendo wake.
Naam, tayib.
Zanzibar, nini cha Zanzibar hutokipenda? Juzi natizama mpira wa Zanzibar, wanacheza na Burkina Faso.
Mm.
Ile inaitwa biriani bwana, ile inaitwa biriani.
Eh, sio ile ya Simba ile.
Wale watoto bwana wanapiga kabumbu bwana,
Mm.
wanavotia. Wewe umeziona zile goli?
Nimeona.
Sasa Zanzibar hii hali ndio hii bwana.
Mm.
Unajua matatizo yakiingia katika jamii hayaachi, kote yataingia kuvuruga, na utangamano ukija kwenye jamii matokeo yake ndio haya.
Naam. Naam. Mm.
Wewe pita pale darajani, tizama ile majuni maduka yalivyosheheni. Wewe angalia maduka, alafu unaweza kusema kila mtu hapa pata riziki, kila duka limejaa watu wakuja kununua vitu eh?
Mm. Naam.
Sasa wewe Mungu apishe mbali, nenda kinyume chake, unafika Forodhani hakuna watu. Mungu asitufikishe huko bwana. Hakuna mtu anataka hivyo, kuwa maduka yamefungwa kwa woga, watu watakuwa wanajifungia kwenye majumba yao. Mungu asitufikishe huko, tushavuka huko alhamdulillah. Mungu ameshaitikia dua zetu. Narudia pale pale, labda sisi wenyewe tujiangamize kwa mikono yetu wenyewe, lakini hatuna sababu, hatuna kwa kutaka nini sasa.
Mm. Sheikh Mohamed, Zanzibar ina utamaduni wake, na jana nilikuona umestahamdi sana pale kwenye taarab, ulikuwa umetulia sana.
Naam, na miaka mingi sijasikia taarabu ile tena inapigwa mubashara live, miaka mingi.
Naam. Naam.
Mwanangu Rashid ndo mara yake ya kwanza, yeye anajua ile midundo ile
Naam. Ya kileo
akaniuliza zamani kale, akaniuliza baba, mbona?
zamani ghali.
Nikamwambia wala tusimlaumu mtu yoyote, kwa sababu wale kampuni za recording muziki wanawapa watu wanachotaka.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii nyingine vipi? Nikaambia hii tusimlaumu mtu yoyote, kwa sababu wanaorekodi muziki ile ni biashara yao, wao watarekodi kile ambacho watu wanataka.
Naam. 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 Naam.
Na mziki wa taarabu leo umebadilika.
Mm.
Zamani ulikuwa ni mziki wa watu makamo ya kati, rika la katikati.
Mm.
Leo mpaka vijana tunaita teenagers, barobaro, mziki wa taarabu wanaupenda, na hasa watoto wa kike, na yale mashairi yale yenye maana yale.
Naam.
Sasa hivi sio fashion katika kupiga nyimbo hizi za taarabu, wanaita mipasho, yani mambo ya nipe nikupe, eh?
Mm. Mm.
Kama alikuwa nakupenda wewe asingekuja kwangu.
Mm.
Sasa wakianza tu vile vyombo na maneno kama haya, sasa wenyewe kwa wenyewe kwenye hall wanajuana, kwa hiyo washaingia pale kucheza.
Mm.
Zamani taarabu ilikuwa chezo, huwezi kuwazuia watu, lakini na kuna watu bado wanaona kuwa lazima ile taarabu ya zamani iwepo. Juzi kwa nazungumza na rafiki yangu mmoja anaitwa Walter Bgoya, yeye ni mchapa vitabu mkubwa sana, ndio amechapa kitabu cha Mwalimu Nyerere, Mkapa, Mzee Mwinyi.
Mm.
Tunazungumza hili la mipasho na taarabu asilia. Ye Tanzania ananikasirikia mimi, haiwezekani bwana wa kubadilisha taarabu ni taarabu bwana, sisi tunajua taarabu bwana.
Mm.
Nikamwambia sawa Bgoya, lakini sasa hawa watu wanafanya biashara na soko linataka hii mipasho. Sasa leo akarekodi mziki ule wa asili, atamuuzia nani? Akaniambia Beethoven amebadilishwa, niambie Beethoven. Nikamwambia sasa huko unakwenda mbali. Kwa hiyo yatakuja mabadiliko, mradi yasiwe na watu wanashughulika na mambo haya, watulize yale mashairi kidogo yawe na staha.
Mm.
Lakini ndo na inaweza kapita afu ikarudi tena, ndio dunia inavyokwenda hivi.
Mm.
Dunia ni mviringo bwana.
Mm.
Naam.
Sheikh Mohamed, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, tumefaidika tukiwa katika Barza hii hapa Zaman Ghali, tumefaidika sana na tumepata wasa mzuri wa kujifunza tena kutoka kwako.
Asante bwana. Naam.
Tumezungumzia mambo mengi, lakini hasa hali ya Zanzibar kwa sasa. Tunakushukuru pamoja kwa wewe si mkaazi wa hapa, unakuja kwa baadhi ya vipindi, lakini pia unaona mabadiliko ambayo namna gani Zanzibar inavyobadilika.
Mimi na deni kubwa sana kwa Zanzibar, deni kubwa la sijui nitalipaje ya Rabbi.
Naam.
Lakini Bwana Mtume Sallam anasema kama unakopa kwa mtu na nia yako kulipa, lakini ndio Allah kuwezesha kulipa, basi Allah atakulipa ile deni.
Naam.
Sasa ile deni mimi sengine sitoweza kulilipa, basi Allah inshallah atanilipia.
Naam. Amin ya Rabbi. Tunakushukuru sana Sheikh Mohamed.
Asante bwana, asante.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wangu popote ulipo, ni matumaini umefaidika tukiwa katika majlisi hii hapa zamani, nikiwa na mwanahistoria nguli kutoka Dar es Salaam Sheikh Mohamed Said. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Endelea kuichagua Alfatah TV Online ili ufaidike na mengi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.